Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, ikiwa tu umesubscribe na umeweka alama ya kengele. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania? Na kama uko nje ya Tanzania, basi niandikie unasikiliza kutoka nchi gani? Nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye, kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu huko uliko. Bana, kuelekea dabi ya Kariakoo, hapa nazungumzia Simba na Yanga, mchezo ambao ulikuwa umeweza kuahirishwa siku ya Mei 8 pale Benjamin William Mkapa, ambapo Simba na Yanga walikuwa wakikutana mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mambo yakaweza kuahirishwa kutokana na Young African kwa kuweza kupinga maamuzi ya TFF na bodi ya ligi, baada ya kuweza kupinga kuweza mabadiliko ya muda ambayo alikuwa yapaswe kucheza saa 11, lakini Yanga akagomea mabadiliko ya saa 1 usiku na kuweza kuondosha kila kitu kuhusiana na wachezaji mpaka na mashabiki. Sasa unafahamu shughuli ambayo anaenda kukutana nayo hapa, nazungumzia Julai 3 pale pale kwa Mkapa. Sasa ukitizama ubora wa klabu ya Simba kwa sasa, namna ambavyo wamekuwa wakiweza kujipambanua katika michezo yao, umeweza kuona wakileta upinzani mkubwa Tanzania baada ya kuweza kuibuka na ushindi kwa kila mchezo ambao wameweza kucheza toka walipoweza kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia dhidi ya Kaizer Chiefs ambako waliweza kutolewa kule na Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs sasa hivi wameweza kuingia hatua ya fainali dhidi ya Al Ahly, ambao Al Ahly alikuwa kwenye kundi moja na Wekundu wa Msimbazi. Sasa vita ya maneno kuelekea dabi ya Kariakoo, unafahamu shughuli huwa inakuwaga iko namna vipi. Na sasa unafahamu Bernard Morrison, hapa nazungumzia BM3, ambaye aliweza kutoka kikosi cha Young African na kuweza kutimkia zake kwa mtu mweupe kabisa, mwekezaji mwenye roho yake safi. Hapa nazungumzia Bwana Mohamed Dewji ambaye ameamua kuwekeza kabisa pale Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kauli ya Bernard Morrison kuelekea mchezo huo, akiwa anatamani kabisa kuweza kuona akiweza kucheza na watu ambao aliweza kucheza nao kwenye timu yake ya zamani alipoweza kuwasili ndani ya nchi ya Tanzania kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, alikuwa na Young African. Sasa Bernard Morrison ameweza kuzungumza kuelekea mchezo huo na kusema kwamba mwalimu akiweza kumpa nafasi, hapa nazungumzia Didier Gomes da Rosa, Mfaransa huyu, nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga, ana imani kama sio goli moja basi ni mawili. Kwa hiyo Yanga aweze kujipanga kwamba kama asipoweza kuwafunga goli moja basi ataweza kuwafunga goli mbili. Na hii kauli alishawahi kuitoa hapa, nazungumzia mchezaji mmoja ambaye aliweza kutoka Simba na kwenda Yanga, na mwisho wa siku akawatamkia kauli kwamba atawafunga goli, na kweli akaweza kuwafunga. Hapa nazungumzia Mrisho Ngassa, naye pia aliweza kutoaga kauli hii na kweli akaweza kuwapiga bao. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaweza tukaona maajabu mengine akiweza kutokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na wenyewe akiweza kulipa kwa kumtoa mchezaji Yanga na kumleta Simba, na mwisho wa siku akaweza kuwafunga. Unafahamu kabisa Bernard Morrison aliweza kuwafunga Simba bao moja, ambao mchezo huu uliweza kuisha 1-0 kwa mnyama Simba kuweza kufungwa. Sasa labda Morrison pia ataweza kuandika tena historia kwa kuweza kuifunga tena Yanga. Atakuwa ametoka timu ya huku akawafunga na akaenda huku akawa amewafunga. Hicho kitakuwa ni kitendo cha kipekee kabisa kwa mchezaji wa kigeni ambaye amekuja kwenye nchi ya Tanzania na kukuta utani huu mkubwa kabisa barani Afrika ambao unaweza kuwakutanisha vigogo wawili. Hapa nazungumzia bingwa wa kihistoria Young African na bingwa wa Nchi hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.